Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Alhamisi tarehe 8 Aprili 2021, tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 14 mpaka ya 23. Neno la Mungu linasema hivi: Akawaita makutano tena, akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali ni vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristu. Aleluya, aleluya. Wapendwa, Bwana Yesu anajitambulisha kuwa mwana mapinduzi. Ameuonyesha msimamo wake juu ya namna ya kuosha mikono kabla ya kula. Na katika somo hili anaonyesha kuwa hakuna unajisi wowote kwa kula chakula chochote. Kitabu cha Walawi sura ya 11 kinaonyesha ni wanyama wapi ambao ni najisi na ni wapi ambao ni safi. Yesu anakuja akiwa mwana mapinduzi kwa kusema kuwa hakuna chakula kinachomtia mtu unajisi. Baadaye Mtume Paulo atasema na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukurani kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Barua ya kwanza kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 3 mpaka ya 5. Sababu zilizomfanya Musa awatangaze aina fulani ya wanyama kuwa ni mnajisi hatujui. Lakini sasa anakuja Bwana Yesu na kwa uwezo wake wa kimungu anatengua katazo hilo. Ametengua sheria ambazo Wayahudi walikuwa hata tayari kufa kuliko kuzivunja, kama walivyokufa watoto 7 wa mama mmoja, kama tunavyoambiwa katika kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 7. Bwana anasema kuwa kiimani vitu haviwezi kuwa najisi au sio najisi. Kinachomfanya mtu kuwa najisi ni matendo yake ambayo ni matokeo ya moyo wake. Mtu anakuwa najisi si kwa kula kitu fulani, bali anakuwa najisi kutokana na yale anayoyawaza na kuyaweka kwenye matendo. Tumtukuze Bwana. Haleluya, haleluya. Tumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya.
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto kwa dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioenda kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba. Na kuandikia haya nikitaraji kuja kwako, lakini nikikawia, mpate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu, Mungu aliye hai. Na kuandikia haya nikitaraji kuja kwako, lakini nikikawia, mpate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa